Mwanaume. Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, juzi Mheshimiwa Waziri wa Afya na naibu wake walijibu swala hili la makundi maalum, kina mama wajawazito, watoto na wazee, na walisema kwamba sasa wameiagiza halmashauri zetu waorodheshe wazee ili wapatiwe kadi za bima ya afya. Naomba nifahamu kama serikali ipo serious, huo mwongozo umeshatolewa na TAMISEMI katika halmashauri zetu ili madiwani wapange fedha hizo za kuwalipia wazee bima ya afya katika bajeti inayofuata?
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pauline Gekul kama ifuatavyo. Kwamba kwanza mwongozo ulikwisha toka Mheshimiwa Spika, na halmashauri tayari zimeanza kutekeleza mpango huo wa kuwakatia CHF wazee wote waliopo katika maeneo yao. Na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kuwaomba wabunge wote washiriki kwenye vikao vya bajeti vya mwaka huu ili wasimamie swala hili, kwa sababu utekelezaji wake upo kwenye halmashauri. Pesa za kuwakatia kadi za CHF wazee wa nchi yetu waliotumikia ujana wao kuletea maendeleo taifa letu zipo kwenye own source, kwenye vyanzo vya ndani vya halmashauri ambavyo sisi kama wabunge ni madiwani tushiriki kwenye vikao hivyo tuweze kuwakatia kadi za CHF wazee wetu. Mwongozo ulikwisha toka na kuna baadhi ya halmashauri zimeanza kutekeleza. Mfano mzuri ni halmashauri ya wilaya ya Mkalama kwa rafiki yangu Mheshimiwa Alan Kiula. Wao wanatekeleza na wazee wengi wamefaidika na mpango huu.
Nakupenda.